Nataka tuende Matthew 8. Inasema, then Jesus got into the boat and his disciples followed him. Suddenly, a furious storm came upon the lake, so that the waves swept over the boat. Huyo ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyo ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So that the waves swept over the boat, but Jesus was sleeping. Hapo shika. Yesu alikuwa analala. Najua watu wanauliza Yesu atalalaje na ni Mungu? Yesu alikuwa analala? Ambia huyo mwingine Yesu alikuwa analala. The disciples went and woke him, saying, Lord, save us, we are going to drown. He replied, You of little faith, why are you so afraid? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Then he got up and rebuked the wind and the waves, and it was completely calm. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Huyu ni Yesu ameingia katika mashua. Si ni ukweli? Huyu ni Yesu ameingia katika mashua. Na wakati ameingia pale, Biblia inasema wafuasi wakamfuata. Na Yesu wakati, kwa sababu alikuwa amechoka sana, Biblia inasema wakati aliingia pale akashikwa na usingizi. Lakini wanafunzi kwa sababu walikuwa wanamtegemea Yesu hawakulala, na ndani yao bado it seems walikuwa na uoga, wameingia katika ile haleluya mashua. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Inanifunzaje? Wakati mwingi kuna wakati Yesu katika maisha yetu, katika mapito yetu huwa ananyamaza. Kamata hiyo. Nikiomba hapa niliambiwa niko roho huwa na wathambara. Niko roho witagwa ki? Wathambara. Thambara ĩrĩaga maita maya, ĩrĩaga maita merĩ. Na thambara ĩthiaga na maita merĩ. So inaendanga, inaweza turn to this side na inaweza turn to this side. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hii wanafunzi wa Mungu walikuwa watu wanapenda Mungu, lakini walikuwa wanaenda na njia ngapi? Mbili. Walikuwa wanafuata Yesu, lakini katika akili zao walikuwa wanategemea Yesu, lakini ndani yao kulikuwa na roho mbili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati nimesikia ule ushuhuda wote umetolewa na nyimbo, it's about warning. Nani ameelewa hivyo? Nani ameshika hivyo? Mimi nimeshika ni warning. Mwingine akasema tuitikie kupanda mlima, kuambiwa tuitikie kupanda mlima, tuache utoto, tufike pahali Mungu anataka. Are you getting what I'm saying? Ama ni mimi nimesema? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine akaiba akasema juu ya utakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kusema nini ama nataka kuongeza nini? Yesu Kristo akalala. Kuna wakati tunapitianga kwa mapito, unaomba na unakosa jibu. Wakati washawaiomba na umeomba na unalia usiku na mchana na unakosa jibu ama unakosa mtu wa kukurudishia, na mbingu inanyamaza. Usiniambie mbingu huwa inaongea kila saa. Wakati mbingu huwa inanyamaza, huwa ina test our faith, what you are going to speak and what you are going to do. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wakati Mungu huwa ananyamaza, kwa sababu kunyamaza kwake si kusema amekuchukia, lakini anataka kuangalia ndani yako kama kuna kukomaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndani yako kama kuna nini? Kuna kukomaa.
Ndani yetu kama kuna kukomaa. Yesu hakunyamaza tu kwa sababu hao watu walikuwa wanatembea nao, hao watu walikuwa wanaenda nao, lakini Yesu ameenda na akajilaza kwa sababu alikuwa amechoka. Lakini wakati boti ilianza kupigwa na nini? Na dhoruba, ndio hao wakaona maji imeanza kuingia kwa boti. Biblia inasema wakaenda kumwamsha nani? Wakaenda kumwamsha Yesu. Tunaambiwaje? Mambo inapokuwa mazito, wacha tujifunze kumwangalia nani? Kwa sababu wengi tunaangalia watu na tunapoteza dhaha. Ĩra ũcio ũngĩ nĩũrate thaha. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Tunapoteza njia ya Mungu. Kwa hivyo wakati waliona dhoruba zimekuwa nyingi sana, alienda kwake Mungu. Walienda kwake Mungu akamwambia, Yesu amuka, sasa ni kuisha tunaisha. Kwa sababu ameona dhoruba. Uliza huyo mwingine, ukiona dhoruba unakimbilianga wapi? Haleluya. Wewe ukiona dhoruba unakimbilianga wapi? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Ndio nikaambiwa ya kwamba kuna level inafika Mungu anajaribu imani yako. Tunaweza kuwa tumeokoka miaka, lakini kuna wakati wa kujaribu imani. Uliza huyo mwingine, imani yako ikijaribiwa unaona behave aje? Imani yako ikijaribiwa unaongeaje? Muulize tu, muulize tu, imani yako ikijaribiwa huwa sasa kama ya kina Jane imejaribiwa, umejibehave aje? Kwanza Jane ni akũrakarĩte akũmũrorete na ritho rĩa ũkari mũno. Jane akũrorete ritho, itarĩ ndona Jane arorete ritho rĩa kũrakara. Mũndũ ona gũthekaga nĩ Jane. Tabitha nĩ akwambĩte kũrakara akarigwo ũyũ no. Wakati wa dhoruba unajibehave aje? Unaongea nini? Kunatoka ukweli ndani yako, kunatoka uongo ndani yako, because you can be controlled by anything. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Am I talking to somebody? Mimi nilikuwa nalilia kanisa nikiomba. Sasa hao watu na ndio kũrĩa kiugo thambara kiumire. Walikuwa na njia ngapi? Walikuwa na imani kwa Mungu na bado walikuwa na njia zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hapo pahali alikuja, Biblia inasema ilikuwa inaingia kwa mashua, ilikuwa inaingia nini? Haleluya. Ilikuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na sasa ni vizuri kujielewa, wakati mawimbi imekuja, wewe uenda na njia gani? Ni vizuri kuwa unajiita kama mkutano. Kuna wengi wana complain, kuna wengine wanatukana Mungu, kuna wengine wana backslide. Are you getting what I'm saying? Wanatoka kwa uwepo wa Bwana. Kuna wengine wanajawa na mawazo machafu, na kuna wengine wanajua kunyamaza na kuangalia mbinguni. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu mwenye kukuita si binadamu, ni Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata tusomee hapo 26 inasema nini? Nyinyi watu walio na nini? Na imani haba ndogo.
Haba.
Nyinyi watu wenye na imani ndogo. The Bible says aliwa rebuke. Because wamekuwa wakitembea nao, wamekuwa wakiona vile Yesu amefanya miracle, lakini bado ni watoto wa kiroho. Are you getting what I'm saying? Nyinyi wenye imani haba. Imani haba ni kusema nini? Umepungukiwa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Unataka kuniambia tumetembea nanyi? Unataka kuniambia tumeomba nanyi? Unataka kuniambia tumefunga? Bwana Yesu Kristo sifiwe. Aha, tuendelee, inasema aje? Then he rebuked.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba?
Aha. Haleluya.
Amen.
Watu wa imani ndogo. Ndio sababu nikamwambia please understand. We are not equal. Hatujakomaa sisi wote. Tuko pamoja. Hatujakomaa sisi wote. Hatuko the same level sisi wote. That's why we are able to hold our brother. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Because hata sisi tukiambiwa tumekomaa, hatujakomaa. But kile kitatoka ndio kitajua haya anga he kindu gitigare, he kindu gitigarĩtie. Wokovu si rahisi vile unafikiria. Ni lazima ufanyiwe kazi. And each and every test ikikuja mbele yako haikuji kwa sababu Mungu anakuchukia, lakini anataka kuona kama umekomaa. Kama umekomaa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Halo, tuendelee. Akasema aje? Aha.
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Aha. Aha. Haleluya. Yesu wakati aliokoka alielewa wakati huu ni mgani. Ambia huyo mwingine kuwa naelewa nyakati. Shida wa Kristo wale tuko nao siku hizi hawaelewi nyakati. Kuwa naelewa wakati. Shida wa Kristo ni hatuelewi wakati. Hatuelewi wakati. Na wakati utaelewa wakati, utajua wakati wa kuongea na utajua wakati wa kunyamaza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu akajua si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuambia wewe pepo, fanya nini? Toka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uliza huyo mwingine, unajua nyakati? Unaelewa kusoma nyakati? Muulize, unaelewa kusoma nyakati? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aha, ikaendeleaje? Aha.
Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii?
Aha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati alisimama akaambiwa, aka rebuke mapepo, Biblia inasema zile maroho zikanyamaza. Maroho ilikuwa maji kwa maji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na maroho ndani ya maji. Akaelewa wakati na zile roho zikanyamaza. Naye wale wanafunzi wakaanza wakaulizana, huyu ni mtu wa aina gani? Nataka kukuwe na watu wanashangaa. Haleluya. Ya kwamba unapitia katika mambo magumu ambayo haieleweki, lakini umezoea kunyamaza na kugojea Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umekuwa ukipitia magonjwa, umekuwa ukiraruliwa, umekuwa ukipigwa, umekuwa ukidharauliwa. Unajua kuna level hata sisi wachungaji tunafikaka tunadharauliwa. Nakuta mtu hakuheshimu. Unafikiri alikuwa anakuheshimu na unakuta hakuheshimu. Netoria wa mboro uga atiriri. Kuna watu tunafikirianga tuko nao, lakini tuko nao kimwili, lakini hatuko nao ndani ya roho. Kuna mtu anaweza, si kuna wimbo imeimbwa hapa. Kuna wimbo unaweza imbwa hapa na huo mtu alikudharau kutoka day one. Kwa hivyo hata ukimwambia chochote hakuna kitu atakuelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hawa waliweza kuelewa kwa wakati unaofaa ya kwamba kile Yesu amebeba. Nataka huu mwaka, na nataka kunenea mtu huu mwaka. Haijalishi umedharauliwa kwa aina gani. Unaweza dharauliwa kwa sababu ya dhambi zako. Unaweza dharauliwa kwa sababu ya kukosa kujielewa. But as long umesimama kwa neno, yoyote amekuwa akikudharau, wakati huo atakuheshimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nene kule mundu gudharauraga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atakuheshimu huu mwaka. Na unajua madharau inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Inatoka kwa nini?
Shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu walikuwa wanaona ni mtu wa kawaida. Kuna mambo itafanyika katika nyumba ya Mungu, watu waelewe wewe si wa kawaida. Kuna mambo itafanyika, ambia huyo mwingine, kuna mambo itafanyika, watu waelewe wewe ni wa kitofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unajua kuna watu walifika wakakuzoea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu walikuzoea, mukiriaga ũndũ ũmwe, unaumanga chakula machozi inamwagika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaamkanga kama vile wanaamkanga, unaoganga kama vile wanaoganga, lakini wakati unakuja na Mungu anatofautisha mambo huu mwaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Najua hamuelewi vile ninasema, lakini huu mwaka utakuwa kitofauti, na huu mwaka Mungu atafanya ueleweke wewe ni nani. Huu mwaka Moses, huu mwaka watu wataelewa. Huu mwaka watu wataelewa, na wataelewa kwa njia gani, nzuri ama baya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wataelewa kwa njia mbili, nzuri ama baya, kwa sababu chochote wanapanda maishani, huu mwaka ni lazima uvune. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huu mwaka uko na kibali, na kuna wengine hawatapata kibali. Mimi naomba huu mwaka tupate kibali, kwa sababu kibali hakianguki kila moja. Na siri ni kukua karibu na Yesu. Kama hawa wanafunzi hawakuwa karibu na Yesu, wangeisha wote. Kukua karibu na Yesu ni lazima ukuwe mtakatifu. Ti utuike ta thambara ũrĩaga mĩena yerĩ. Are you getting what I'm saying? Ni lazima ukuwe na Yesu, uongee kama Yesu, uwaze kama Yesu, ufanye kama Yesu, utembee kama Yesu, uvae kama Yesu, ufikirie kama Yesu. Yaani kila kitu inatoka ndani yako inakuwa manukato.